ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa ya Khulasatu Nuril-Yaqini ala sirati sayyidil mursalin limadarisi au litalamidhi almadarisi alibtidaiya. Kitabu hiki tunasoma mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimeandaliwa kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi. Kitabu hiki kina juzu ya kwanza na kina juzu ya pili na pia kina juzu ya tatu. Kimeandikwa biqalami al-Ustadh Umar Abdul Jabbari, na tuko katika juzu ya pili, ad-darsu thani, somo la pili. Yahudul Madina, tutasoma Mayahudi wa Madina. Adawatuhum lilmuslimin, uadui wao kwa Waislamu. Ikhbaruhum anir rasuli qabla ba'athihi, kumuelezea kwao mtume kabla ya kutumwa kwake mtume. Yani Mayahudi walikuwa wakieleza habari za ujio wa mtume kabla hata ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa, kwa sababu walikuwa wanamkuta ameandikwa katika Taurati na Injili. Kwa hiyo tutasoma ikhbaruhum anir rasuli, kumuelezea kwao mtume kabla baathihi, kabla ya kutumwa kwake. Munafiqul Madina, pia tutawasoma wanafiki wa Madina. Muahadatul Yahudi, lakini tutasoma pia mkataba wa Mayahudi, mkataba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekeana na Mayahudi. Lamma ra'at yahudul Madina, pindi walipoona Mayahudi wa Madina, intishara alislami fiha, kuenea kwa Uislamu ndani yake. Lamma ra'at yahudul madinati, pindi walipoona Mayahudi wa Madina, intishara alislami fiha, kuenea kwa Uislamu ndani yake. Adhaharul adawata lilmuslimin, walidhihirisha uadui kwa Waislamu. Wa akhadhu yajtahiduna fi raddihim anil islami, na wakawa wakijitahidi katika kuwarudisha kutoka katika Uislamu. Wa akhadhu yajtahiduna fi raddihim anil islam, na wakawa wakijitahidi katika kuwarudisha kutoka katika Uislamu. Wakanu min qablu, na walikuwa hapo kabla ya mtume kuletwa. Wakanu min qablu, na walikuwa hapo kabla. Yukhbiruna araba almadina, wakiwaeleza Waarabu wa Madina. Yukhbiruna araba almadinati, wakiwaeleza Waarabu wa Madina. Binabiyin yub'athu, habari za mtume atakayetumwa. Binabiyin yub'athu, habari za mtume atakayetumwa. Qad qaruba zamanuhu, kwamba zimekaribia zama zake au umekaribia muda wake. Qad qaruba zamanuhu, kwamba umekaribia muda wake. Kulikuwa kuna vita wakati huo baina ya washirikina na Bani Quraidha, si ndivyo? Yaani Mayahudi na wale Waarabu washirikina wakiwa walikuwa wakipigana sana. Sasa hawa Wayahudi wakawa wanasema, nyie ngojeni tu, zimekaribia zama, ataletwa mtume wa akhiru zaman, tutashirikiana naye huyo mtume kukupigeni nyinyi.
Sasa wao walikuwa wanajua ataletwa kutokana na wao eh? Kwa hiyo walikuwa wakiwaeleza, nyie ngojeeni tu, kwa kuna vita hizo baina ya Bani Quraidha wale Mayahudi pamoja na Waarabu wanapigana vita, vilikuwa vikipiganwa sana mpaka inasadikiwa wale Mayahudi walikuwa wanachukua Taurati, wanaangalia mahala ambapo pameandikwa jina la Mtume, kisha wanaweka mkono wao, wanasema e Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupe ushindi juu ya vita hivi kwa baraka ya mtume utakayemleta katika akhiri zamani. Na kweli walikuwa wanashinda. Ndio utakuta kuna wengine wanajuzisha tawasul kama hii, sawa eh? Kwa hiyo ndio utaona hapa katika kitabu chetu asema wakanu min qablu, na walikuwa hapo kabla, yukhbiruna araba almadina, wakiwaeleza Waarabu wa Madina, binabiyin yub'athu, habari za mtume atakayetumwa, kad qaruba zamanuhu, umekaribia muda wake. Falamma bu'itha, pindi alipotumwa au pindi alipopewa utume, istahdhama ruasauhum, walilikuza jambo hilo wakubwa wao, walilikuza jambo hilo wakubwa wao, an yakuna nabiyu min alarabi, kuona kwa nini mtume anatokana na Waarabu. An yakuna nabiyu min alarabi, kuona mtume kwa nini anatokana na Waarabu. Tuko pamoja eh? Huku chini misdaqu qauluhu ta'ala, misdaquhu usadikisho wake, qauluhu ta'ala ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walamma jaahum kitabun min indillah, na pindi walipoijiliwa na kitabu kutoka kwa Allah, musaddiqun lima maahum, kinachosadikisha vile walivyo navyo. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na walikuwa hapo mwanzo wakiomba nusra juu ya wale waliokufuru. Falamma jaahum ma arafu, pindi walipoijiliwa na yale walioyatambua, kafaru bihi, walikipinga, walikufuru. Pindi walipoijiliwa maarafu na kile walichokitambua, kafaru bihi, wakakipinga. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya makafiri. Walamma jaahum kitabu min indillah, na pindi kilipowaijilia kitabu kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, kikisadikisha vile walivyo navyo. Wakanu min qablu, na walikuwa hapo kabla, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakiomba nusra dhidi ya wale waliokufuru. Falamma jaahum ma arafu, pindi kilipowaijilia kile walichokijua, kafaru bihi, walikipinga. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwe juu ya makafiri. Hii ni surati al-Baqara aya 89. Wakana yusaiduhum ala amalihim hadha, na walikuwa wakisaidiwa na kazi yao hii. Wakana yusaiduhum ala amalihim hadha, na walikuwa wakisaidiwa na kazi yao hii ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaatun munafiquna, na kundi la wanafiki, min arabil Madina, miongoni mwa Waarabu wa Madina. Wakana yusaiduhum ala amalihim hadha, na walikuwa wakisaidiwa na kazi yao hii, jamaatun munafiquna, na kundi la wanafiki, min arabil Madina, miongoni mwa Waarabu wa Madina. Yarasuhum Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli, akiwaongoza Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli. Yarasuhum Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli, akiwaongoza Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli.
Falamma raa ar-rasulu minhum dhalika, pindi alipoona mtume jambo hilo kutokana na wao, pindi alipoona mtume jambo hilo kutokana na wao. Falamma raa ar-rasulu minhum dhalika, pindi alipoona mtume jambo hilo kutokana na wao, aqada ma'ahum ahadan, alifunga pamoja nao mkataba. Aqada ma'ahum ahadan, alifunga pamoja nao mkataba. Ala alla yu'dhuhu, ya kwamba hawatomuudhi. Ala an la yu'dhuhu, ya kwamba hawatomuudhi. Wala yuharibahum, wala na yeye hatowapiga vita. Wala yuharibahum, wala na yeye hatowapiga vita. Wala yata'arradha lidinihim, wala hatoifanyia uadui dini yao. Wala yata'arradha lidinihim, wala hatoifanyia uadui dini yao. Hatofanya hivyo kwa sababu atatumia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, watakuja tu, si atakuwa anafafanua ubaya ulioko kwenye dini yao, sawa, eh? Kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Amma almunafiquna, ama wanafiki, fakana yakbalu minhum ma dhahara, wakawa wanayakubali. Fakana yakbalu minhum, akawa anawakubalia ma dhahara, yale wanayoyadhihirisha. Amma almunafiquna, ama wanafiki, fakana yakbalu minhum, akawa anawakubalia ma dhahara, yale yaliyodhihiri. Adhhara ndio kudhihirisha, ma dhahara, yale yaliyodhihiri, sawa. Akawa anawakubalia yale yaliyodhihiri. Wayatruku mabatana, na anayaacha yale yaliyojificha. Maanake walikuwa wanaficha unafiki, wanadhihirisha Uislamu, sawa eh? Kwa hiyo akawa anakubalia yale anayoyaona yanayodhihiri, ndio anawakubalia, yale wanayoyaficha anaacha. Amma almunafiquna, ama wanafiki, fakana yakbalu minhum madhahara, akawa anawakubalia yale yalodhihiri, wayatruku mabatana, na anayaacha yale yaliyojificha. Huku chini namba 2, haulai almunafiquna, wanafiki hawa, kanu susatan fi jismi almuslimin, walikuwa wakijifananisha na Uislamu katika maumbile ya Waislamu. Walikuwa wanajifananisha, wana ekti mbele ya Waislamu katika maumbile ya Waislamu. Walakinna Allaha kafar rasulu sallallahu kafar rasula sallallahu alaihi wasallam. Walakinna Allaha kafar rasula sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu alimtosheleza na shari zao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimtosheleza na shari zao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asilatu, maswali. Madha amilat alyahudu, kitu gani walifanya Mayahudi? Lamma ra'at intishara alislami almadina, pindi walipoona ueneaji wa Uislamu katika mji wa Madina. Pindi walipoona kuenea kwa Uislamu katika mji wa Madina, kitu gani walifanya? Madha amilat alyahudu, kitu gani walifanya Mayahudi? Lamma ra'at intishara alislami fil Madina, pindi walipoona kuenea kwa Uislamu Madina. Bimadha kanu yukhbiruna arab almadina min qabl, kitu gani walikuwa wakiwaeleza Waarabu wa Madina hapo kabla? Kitu gani walikuwa wakiwaeleza Waarabu wa Madina hapo kabla? Man kana yusaiduhum ala amalihim, ni nani aliyekuwa akiwasaidia juu ya vitendo vyao?
Madha amila rasulu ma'ahum, kitu gani alifanya mtume pamoja nao? Hii juzu ya pili bwana haikuwekwa khulasa. Kwa hiyo kwa sababu umekomaa kwenye juzu ya kwanza, hii ya pili ulitakiwa ujibu. Unaandika swali, madha amilat alyahudi lamma ra'at intishara alislami fil madina, kisha aljawabu unaweka jibu chini. Bimadha kanu yukhbiruna arab almadina min qabli, kitu gani walikuwa wakiwaeleza Waarabu wa Madina hapo kabla? Aljawabu chini, walikuwa wakiwaeleza kadha wa kadha. Man kana yusaiduhum ala amalihim, ni nani alikuwa akiwasaidia juu ya kazi zao? Hajawabu, alikuwa akiwasaidia, kana yusaiduhum ala amalihim Abdullah ibn Ubay ibn Salul, unajibu hivyo. Madha amila rasulu ma'ahum, kitu gani alifanya mtume pamoja nao? Aqada ahadan muahada, alifunga nao mkataba. Unajibu, haukuwekewa jibu hapa sababu tayari umesha take experience huku mwanzo, kwa hiyo huku mwisho unajibu wewe mwenyewe. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutaendelea na darasa ya tatu katika juzu ya pili hii ya Khulasatu Nurul Yaqini. Tutasoma alqitalu, alidhnu bihi, ruhusa ya kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuanza kwake vita, idadi ya mateka tutawasoma hapa, idadi ya ghazawati alizopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqasdu min wadhi alahjari ala almaqabir, kusudio la kuweka ahjari, mawe kwenye makaburi. Tutasoma siku ya kesho. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.